Leaders, Deputy Speaker of the National Assembly Shollei, tafadhali kuja hapa kidogo tu salamiane watu, alafu niende mara moja kwa governors tunipeane hii program. Tafadhali. Hebu mpigie makofi tafadhali. Asante, asante. Thank you. I can recognize you. Nilikuwa nafikiri ni mtoto ya Masai amekaa hapo. Karibu dada yangu.
Your Excellency, Mr. President, and Mama Rachel, our First Lady, together with all the leaders present, bishops wetu na leaders wa kanisa na watu wote ya Leshuta, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nimefurahi sana kufika hapa kuweza kuja kumrudishia Mwenyezi Mungu asante kwa maisha na kazi ya Honorable Soipan Tuya, na pia nafurahi zaidi, unajua kwa nini? Soipan Tuya mimi nilimfundisha katika University of Nairobi. She was my student. So hata mimi najivunia kama mwalimu wake kumuona mahali amefika. Na mimi nawahakikishia, mimi sina, and Your Excellency, I have no doubt that she will perform very splendidly as cabinet secretary, because I have watched her from her days at university. She was one of my top students. She will become one of your top cabinet secretaries. So nataka kuhakikisha watu wa Leshuta tuku, president hakupiga kando, alipiga vizuri kwa sababu Soipan ni mtu mwenye anaaminika sana. Na wazazi wa Soipan nawapatia hongera pia kwa sababu nyinyi ndio mmemlea na ndio aweze kufika mahali yako leo. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Hebu mpigie makofi tafadhali. Basi wakati huu, Your Excellency.